Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Kitu ambacho tunaona ni kwamba tunaendelea kwenye mfululizo kati ya mazungumzo aliyokuwa nayo Nathanieli na Yesu, na hasa baada ya kuwa ameshuhudiwa na Filipo na vile ambavyo alienda kukutana na Yesu na Yesu kueleza kuhusu maisha ya Nathanieli. Na tunaona moja hapa, tunaona Yesu katika maendelezo, tunaona mfululizo huo hapa. Yesu anamwambia Nathanieli ya kwamba, anamjibu anamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti. Anataka kujua kama anaamini, lakini pia mbili ni kwamba anampa ahadi kama ikiwa ataamini, anaambia ataona mambo makubwa kuliko haya ambayo ameyashuhudia hapa. Na kitu ambacho nataka tukione ni kwamba Yesu anamuuliza Nathanieli kama alimwamini, lakini ni swali la msingi pia na kwako ni kwamba je, unamwamini Mungu? Je, unamwamini Mungu kwa kiwango gani unaposoma neno lake na juu ya yale ambayo anasema kuhusu wewe kupitia maandiko au yale ambayo anazungumza kuhusu wewe kupitia neno lake? Kwa sababu tunaona hapa Nathanieli anakutana na Yesu, lakini pia Yesu kuna vitu ambavyo anaeleza kuhusu Nathanieli. Na ndivyo ambavyo wakati mwingine neno la Mungu linaeleza mambo kuhusu sisi, ukweli kuhusu mwana wa Mungu. Mfano kwamba kwa kupigwa kwake tulipona. Je, unachukua mstari huo kwa umakini kwa kiwango gani? Kwa sababu unaweza tukasoma yakabaki kuwa maandiko, lakini linapaswa kuwa neno la Mungu ambalo ni halisi kwako pia. Tunaona Yesu anataka kujua baada ya Nathanieli kuwa amesikia, je, Nathanieli ameamini? Na ikiwa Nathanieli ameamini, Yesu anamhakikishia ya kwamba atayaona makubwa kuliko yale ambayo wakati huyo alipata nafasi ya kuyashuhudia. Kwa nini ambapo nataka uone kwamba unapaswa kutenga muda wa kutosha? Kutenga muda wa kutosha kusikiliza peke yake haitoshi, lakini unapaswa kuamini au kufanyia kazi yale ambayo umeyasikia. Kwa sababu ikiwa neno la Mungu katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 linatupa kutukumbusha ya kwamba au kutupa maelekezo ya namna gani imani ya mtu inaweza ikajengwa. Moja, inatueleza ya kwamba Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuna kutoka au kuna kukuja, kwamba kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kunahitaji kusikiliza, lakini pia kunahitaji kusikia kutoka kwa neno la Mungu ni chanzo cha imani, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia neno la Kristo na kutengenezea unaposikia neno la Kristo na kutengenezea imani, na imani inatokana na neno la Kristo kuhusu yale ambayo anasema kuhusu wewe. Kwa hiyo nataka tuone imani Yesu anataka kujua kutoka kwa Nathanieli baada ya kuwa amesikia, kuona kama amemwamini. Anamuuliza, je, waamini? Na ni kitu ambacho cha msingi sana ambacho kutoka kwenye kila neno la Kristo linapaswa likutengenezea imani. Neno la Mungu halipaswi kuja tu likaisha likaondoka, lakini moja ya kitu ambacho unapaswa kutengeneza ni kutengenezea imani. Lakini kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza linatupa kuelewa ni nini maana ya imani. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza linasema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na kama vile ambavyo tumesema imani chanzo chake ni kusikia, tunaona kwamba Nathanaeli alikuwa amesikia kutoka kwa Kristo. Na Nathanaeli kwa sababu alikuwa na maswali, ukirudi ile mistari ya nyuma, tunaona Nathanaeli alikuwa na maswali, au haya maswali yalikuwa yamebeba shaka ndani yake. Ndio maana hapa Kristo anatamani kujua kwamba ikiwa Nathanaeli amemwamini. Ni jambo la msingi sana. Swala la msingi sana sio kusikia tu kunakuja kwa neno, lakini ni kwamba kuhakikisha lile neno linatuathiri, lakini pia linatengeneza imani. Maana yake kuondoa shaka au mashaka ambayo tulikuwa nayo, au yale mashaka ambayo ulikuwa nayo juu ya hali au juu ya vipindi fulani. Maana yake ni kuwa na hakika mambo yatarajiwa ni bayana yale yasiyoonekana. Kwa kuna mambo yanaweza yakawa hayaonekani kwa wakati huo, lakini neno la Kristo linapaswa kutupa uhakika wa kile ambacho imeahidi, na neno la Mungu asema Mungu si mwanadamu hata ajute.
Kwamba atatimiza yale yote ambayo ameahidi. Na nataka uone jambo moja ni kwamba Yesu anamwambia Nathanieli kama atakuwa amemwamini, anamwambia utayaona mambo makubwa, kwa maana ya kwamba kadri ambavyo unamwamini Mungu katika yale ambayo anakueleza, katika zile hatua ambazo unazichukua, inaweza zisilete maana sana kwa ule wakati ambao unaanza, lakini kitu ambacho nataka ukione ni kwamba kadri unavyoendelea kutembea na Mungu, na kadri ambavyo utaendelea kushirikiana na Mungu, na kadri ambavyo utaendelea kumwamini Mungu juu ya yale ambayo anayosema na zile ahadi ambazo ameweka juu ya maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kukuamini na utaona mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako, au utaona mtembeo mkubwa zaidi kwenye maisha yako. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 51, neno la Mungu inasema, akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam. Kitu ambacho nataka tukione tukiwa tunaendelea mbele kwenye hii Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 51 ni kwamba tunaona Yesu anaendelea kueleza, na ni baada tu ya kuambia mtaona mambo makubwa kuliko haya, anamwambia Nathanieli. Lakini pia tunaona hapa Yesu anageuza, anatoka kwa Nathanieli na kurudi kwa wale wanafunzi wote ambao alikuwa nao. Hapa tunaona ni kwamba anajaribu kuweka msisitizo sio tu kwa Nathanieli, lakini kuondoa mashaka kwa wanafunzi wake au juu ya kile ambacho wanakiona au kile ambacho wanapaswa kukitarajia kwenye safari, lakini pia kwenye mtembeo wao na Yesu. Yesu anawaambia kwamba mbingu zitafunguka na malaika wataona malaika wakipanda na kushuka. Tukio hili linataka kufanana na kile ambacho alikishuhudia Yakobo baada ya kuwa ameenda akawa amelala kwenye ile sehemu ambapo baba yake alikuwa amejenga madhabahu. Ikiwa tutasoma kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 12, neno la Mungu inasema, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Kitu ambacho nataka ukione ni kwamba palikuwa na madhabahu ambayo babake alikuwa amejenga na alikuwa ametoa sadaka. Lakini katika wakati ambapo Yakobo alikuwa akisafiri, tunaona alienda akapata nafasi akalala kwenye ile madhabahu. Baada ya kuwa amelala kwenye ile madhabahu, tunaona Yakobo usiku, kitu ambacho anakishuhudia akiwa amelala, anaona katika ndoto kwamba anaona malaika wanapanda na kushuka pale ambapo alikuwa amelala. Anasema hapa hakika ni mlango wa mbinguni. Kitu ambacho nataka tukione ni kwamba na Yesu pia anawaeleza wanafunzi wake katika huu mstari wa 51 ya kwamba akawaambia, amini na mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kitu ambacho tukione ni kwamba Yesu Kristo ni mpatanishi, au Yesu ni mpatanishi kati ya mbingu na dunia, na alikuja kwa ajili ya kuleta ukombozi. Kitu ambacho nataka ukione ni kwamba haipaswi tu kuishia kujua kwamba Yesu alikuja, lakini inapaswa kufahamu na kukupa wewe kutengeneza maisha yako. Yesu ndiye njia. Neno la Mungu asema katika kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nataka uone ni kwamba kutokana na hicho ambacho tumejifunza katika siku ya leo, au katika kile ambacho tumejifunza katika siku ya leo, ukianzia ule mstari wa 50 lakini pia mpaka mstari huu wa 51, najaribu kutuwekea msisitizo na kuvuta umakini kwa Kristo. Moja ni kumwamini, lakini mbili, anajitambulisha na kutupa nafasi yake kama yeye kama mpatanishi kati yetu na Baba. Ni kwamba anasema hakuna mtu anaweza kwenda kwa Baba pasipo yeye, ya kwamba ajitambulishe yeye hapa kama njia pia. Na kwamba moja ya jambo la msingi ambalo nataka ulielewe ni kwamba kweli kwa neno la Mungu anasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana rahisi ya kwamba unahitaji kumpokea, kweli unaamini, unasema naamini kwamba haya yote yanaweza yakatokea, au naamini kwamba Mungu yupo, lakini haipaswi kuishia hapo. Unapaswa kumwamini Kristo, lakini pia unapaswa kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili na anajitambulishe kama njia ya kweli na uzima. Ili kuwa na uhakika wa safari yako, unamhitaji Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kupata kuwa na uhakika hapa duniani, lakini pia uhakika wa uzima wa milele. Ikiwa Ikiwa haujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndio mtaji mkubwa ambao unaweza kukusaidia kuishi hapa duniani, lakini pia kufanikiwa kuwa na uzima milele. Kuishi duniani kwa maana ya kwamba kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu, maisha yenye ushuhuda, maisha yenye ushindi na maisha yenye mafanikio. Sasa umefanikiwa kwa namna ambavyo watu wanatazama au kwa namna nje, lakini nataka nikueleze jambo la msingi ni kwamba unamhitaji Kristo ili kuweza kufanikiwa hapa duniani na kujihakikishia uzima milele. Ikiwa uko tayari kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukafuatisha sala hii nyuma yangu. Sema: asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Najua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana juu ya maisha yangu. Unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baada ya sala hii umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kuombea neema ya Mungu ya kujifunza neno la Kristo ikutengenezee imani uweze kumwamini Mungu na kile ambacho ameahidi na kile ambacho amesema juu ya maisha yako. Mungu akubariki. Ishi ukimwamini Bwana, ishi ukifurahia kile ambacho Bwana alikimaliza au alikitimiliza kwa kazi ya msalaba. Amen.